Yaani hakuna mambo mengi mapya sana katika ulimwengu wa manyang'au, katika ulimwengu wa michongo michongo, katika ulimwengu wa vita, katika ulimwengu wa waporaji, ulimwengu wa wahuni, ulimwengu wa watu wachache ambao wameamua kuongoza hii dunia. Hakuna mambo mengi mapya sana zaidi ya piga ni kupige, zaidi ya vuta ni kuvute na unafiki mwingi ambao unaendelea katika ulimwengu wa sasa na ulimwengu wa baadaye, isipokuwa tu tumeshuhudia tu machache ya kwamba Saudi Arabia, taifa ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa mafuta duniani, taifa ambalo linaongoza kifalme kwa kipindi kirefu, taifa ambalo pia katika historia alikuwahi kutawaliwa. Saudi Arabia hawana siku kuu, hawana siku ya kusherehekea uhuru, kwa maana wao hawakuwahi kutawaliwa na hawakuwahi kupata uhuru na hawakuwahi, yani ni taifa ambalo lipo tu, taifa ambalo lilitengenezwa, liliundwa kimichongo michongo na Umoja wa Ulaya na Marekani. Saudi Arabia ametoa msaada wa kibinadamu, wanasema wenyewe, ametoa msaada wa kibinadamu, msaada wa milioni 400 dola za Kimarekani, ambaye ni msaada unaenda kusaidia mambo ya kibinadamu huko nchini Ukraine. Lakini ni mambo yale yale ya michongo michongo ya kwamba hapa juzi juzi hapa itakumbukwa alipigwa biti, alichimbwa mkwara na Marekani, aliambiwa ya kwamba aongeze uzalishaji wa mapipa milioni 1. Saudi Arabia akasema kwamba hawezi kuongeza uzalishaji. Akasema kwamba hawezi yeye Saudi Arabia na Umoja wa Mataifa yanayoongoza kwa kuzalisha mafuta duniani, wasema kwamba walimgomea Marekani kwamba hawawezi kuongeza uzalishaji wa mafuta, acha hali iwe hivyo hivyo, acha mbwai iwe mbwai na kama mbwiu iwe mbwiu, lakini hawataongeza. Baada ya Saudi Arabia kumgomea bosi wake wa muda mrefu, baada ya kumgomea Marekani, Marekani akaja juu akasema kwamba kuna haja, kuna mwanazengo mmoja amezingua, mwanazengo mmoja ameleta shida, mwanazengo mmoja ameanza mambo ya kiwaki. Sasa kuna haja ya kutafakari uhusiano wetu, uhusiano wa Marekani na Saudi Arabia. Na baada ya kuambiwa hivyo, maana sasa hivi Marekani anatafakari, wana review uhusiano wao na Saudi Arabia kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, alafu waangalie, je, wamfanyeje Saudi Arabia? Kwa sababu Saudi Arabia anauza mafuta kwa dola. Saudi Arabia anauza mafuta kwa dola. Saudi Arabia anafanya biashara kubwa sana ya mafuta na Marekani, mabillions na mabillions of dollars, billions of dollars, wanafanya biashara kubwa sana kwa Saudi Arabia na Marekani ni marafiki wa muda mrefu katika upande wa kiuchumi zaidi na mambo mengine ya kimichongo michongo. Ila sasa Marekani aliposema kwamba anaenda kutafakari upya uhusiano wake yeye na Saudi Arabia. Saudi Arabia inaonekana kama Saudi Arabia ameanza kuwa kama vile yuko upande, yani kama vile naye yuko upande wa Urusi, yuko upande wa Marekani. Na ndio maana nasema kwamba hivi vita vya Ukraine na Urusi, vya Urusi na Marekani vimeigawa dunia katika vipande vipande. Yaani kuna watu wamekuwa imebidi tu wawe wanafiki. Kuna watu ili waishi sasa imebidi tu wawe wanafiki ili maisha yaende. Yaani wapo katikati hapo. Mara wako Urusi, mara wako Marekani, hawajielewi, hawajitambui wako upande gani. Sasa Saudi Arabia tumeshuhudia jana au leo imetangaza kwamba Saudi Arabia ametoa msaada wa dola za Kimarekani milioni 400 kwa ajili ya kusaidia Ukraine. Na ni msaada, sio msaada wa kivita, ni msaada wa kibinadamu. Lakini ukiangalia ni wazi kwamba je, Ukraine kwa sasa anahitaji msaada wa kibinadamu? Ukraine kwa sasa anahitaji msaada wa kivita zaidi. Hahitaji msaada wa kibinadamu, anahitaji msaada wa kivita zaidi. Maana sasa hivi ni kipondo, ni kipigo ndio kinatembea kule. Kwa hiyo Ukraine anahitaji msaada wa kivita zaidi, sio wa kibinadamu. Ila ndio hivyo, amepeleka msaada milioni 400 na hizi pesa ambazo zitatumika vitani. Na ukiangalia ni wazi kwamba Marekani huyu, kama nilivyosema mwanzo, kwamba ndio taifa ambalo linaongoza kwa kufadhili migogoro ulimwenguni. Marekani ameongeza dola za Kimarekani milioni 700, kama milioni 770 na kitu hivi. Sababu kila wiki Marekani amekuwa akisaidia Ukraine, kila wiki anatoa mapesa, kila wiki mapesa, kila wiki mapesa. Na mmefahamu kwamba sasa mfadhili mkubwa wa vita nani? Mfadhili mkubwa wa vita ni Marekani. Na Marekani anataka kumshinda vita Urusi kupitia Ukraine ili Vladimir Putin akose ama apoteze ushawishi na mwisho wa siku asikubalike nchini kwake, mwisho wa siku aondoke madarakani. Ndio maana Putin amesema kwamba kama Joe Biden, kama Sleeping Biden hataki mazungumzo. Mimi ni nani leo nikaongee na Biden? Kama Biden mwenyewe hataki mazungumzo, anapeleka silaha, anapeleka makombora, anapeleka nini, anapeleka kila aina msaada kwa Ukraine ili Ukraine akomboe majimbo ambayo anasema ni yake wakati sio yake. Amesema Putin, mimi ni nani leo basi niende nihitaji kuongea na Joe Biden? Mimi siwezi kuongea na Joe Biden, na huu sio muda wa negotiation. Na hiki kipindi sio kipindi cha, ni kipindi cha kupambana, ni kipindi ambacho dunia iko vitani. Sasa ukiangalia hayo ni machache tu ambayo Saudi Arabia amejaribu kumpoza Marekani, kumfariji na kumfurahisha bosi wake, baada ya Marekani kusema kwamba anaenda kutafakari upya uhusiano wake yeye na Saudi Arabia, ambayo ni kauli nzito sana, ni kauli kubwa sana ambayo imemtisha Saudi Arabia. Mwisho wa siku akaamua kidogo na yeye asuuze kidogo, aoshe nyota kwa kupeleka milioni 400 dola za Kimarekani kwenda kusaidia Ukraine katika mambo ya kibinadamu, kama nyinyi mnavyofahamu, mnasema mambo ya msaada wa kibinadamu. Hata hivyo hakuna jambo lingine la msingi sana isipokuwa ni kwamba umeshawahi kujiuliza kwa nini vyombo vya magharibi vinatangaza sana sana kuhusu, kidogo utasikia Ukraine imefanikiwa, kidogo tu Ukraine imekomboa vijiji, kidogo tu Ukraine. Ushajua kwa nini Ukraine anatangaza sana kushinda maeneo mengi, kushinda angali hashindi inavyotakiwa? Kwa nini Ukraine vyombo vya habari vina promote sana? Ni kwa sababu kule kwenye front kule waandishi wa habari wa nchini Ukraine ambao wako vitani wanasimamiwa, wamepitishwa na serikali ya Ukraine. Maafisa salama wa Ukraine wanapanga nani aingie front, nani aingie aripoti taarifa za kivita na nani asiripoti. Na taarifa zote za kivita ambazo zinatolewa kutoka Ukraine zinakuwa zimechujwa na zimepitiwa na security agency ya Ukraine. Lakini waandishi wa habari wote wakubwa wakubwa hawaruhusiwi na front. Kwa hizi habari unazosikia Ukraine kachukua vijiji, Ukraine kafanya hivi, Ukraine kafanya hivi, ni kweli. Zingine zina ukweli, zingine zina uongo mwingi ndani yake. Mwingi ndani yake. Watu wengi hawafahamu, mwingi sana. Isipokuwa kwa mtu ambaye hana akili timamu, hajui kufikiri vizuri, hajui kuchanganua mambo kiundani zaidi, haelewi elewi mambo yanaendaje, atabeba kama yalivyo na kuripoti kama yalivyo pasina kufahamu kwamba ukweli uko wapi na hizi habari zimechujwa vipi. Watu wengi sana hawajui hayo. Na jambo lingine la msingi kwamba tumeona tu kwamba Umoja wa Ulaya wa NATO umelaumiwa sana. Adui mkubwa nchini Ufaransa ni NATO. Adui mkubwa nchini Ulaya ni NATO. Wananchi wengi wa Ulaya wameshaanza kujua kwamba NATO ni kikwazo. NATO ni zimu likujualo nchini Ulaya. NATO ni changamoto kubwa sana kwa Umoja wa Ulaya. Na Urusi yeye anapambana na NATO mwanzo mwisho. Changamoto kubwa ya Urusi ni NATO. Na Marekani anatumia NATO kuhujumu Urusi. Na bila NATO Ulaya ingeshapigika zamani sana. Yaani bila NATO Ulaya ingeshapigika zamani sana. Wangeshapigwa vibaya mno. Sasa hivi tulikuwa tunazungumzia vichaka tu vya mbwa mwitu, vichaka na majumba ya walanguzi. NATO ndo umoja ambao umeshikilia uchumi wa Ulaya, umeshikilia wazungu, lakini bila NATO wangeshachapika miaka mingi sana. Sasa ukijiuliza ni kwamba Urusi anaipigia kelele na ameonya kwamba NATO akiingia tu, basi wafahamu kwamba habari yao inakuwa imeishia hapo. NATO akichanganya tu, amesema kwamba sio muda wa kutania na sio muda wa kuongea ongea, ni muda wa vitendo zaidi. Na mtakumbuka kama vita ni vitendo, vita sio maneno maneno. NATO akiingia tu wamerogwa, watakula kichapo cha mbwa koko, watapigwa vibaya. Kwa hiyo Urusi ameonya kwamba NATO asijaribu, sababu akijaribu itakuwa ni janga la kimataifa. Lakini pia Urusi Putin amesema kwamba hayuko tayari kuongea ama kukaa meza moja na Joe Biden ama sleeping. Na jambo lingine ni kwamba ukiangalia uchumi ulivyoyumba, mgogoro huu kuanzia COVID-19, COVID ya michongo michongo, COVID ambayo wazungu walijaribu kuitengeneza wao wenyewe kwa malengo mapana sana sana, kuhakikisha kwamba wanapunguza ile kile walichokiita idadi ya watu duniani ni kubwa. Unajua COVID ni ugonjwa ambao ulitengenezwa mahususi kwa ajili ya kuangamiza, kuua uchumi wa dunia, lakini pia kupunguza idadi ya watu ulimwenguni. Jambo lingine ni kwamba uchumi unapoyumba, uchumi wa dunia unapoyumba kama hivi unavyoona sasa hivi uchumi umeyumba, mambo yamekuwa tofauti tofauti, ni fulu kutafutana, kwangu pakavu eti ya mchuzi, jua kali, hata wanasema kibonyezeo hauna. Basi ni wazi kwamba baadhi ya mataifa yenye uchumi mdogo, mataifa yenye uchumi mdogo zaidi ndio huwa yanaathirika pakubwa sana. Unajua uchumi ukiumba, maskini huwa wanaathirika sana sana, kwa sababu matajiri wao si wote bado wana akiba ya kutosha, wanajiweza vizuri, wanashika hapa, wanashika pale. Lakini ukiona baadhi ya mataifa ya maskini kama Mashariki ya Kati wameathirika pakubwa sana, mpaka watu wameweza kufanya vurugu, kuvamia mabenki, uwizi na nini. Na kipindi ambacho uchumi umeyumba ndio kipindi ambacho kutakuwa na vurugu nyingi sana, kwa sababu maskini akiwa na njaa ajui afanye nini, anaweza akafanya jambo lolote lile hatari. Kwa hiyo baadhi ya mataifa ya Ulaya Mashariki huko na Mashariki ya Kati yameyumba sana kiuchumi, na ndio maana tunasisitiza kwamba alisema nani John Pombe Magufuli kwamba vita vya kiuchumi ni vita vigumu mno. Kwa cha msingi ni kwamba lazima mataifa yetu pia yajenge uchumi ambao ni bora zaidi, sustainable economic development. Sustainable economic development ni jambo la msingi sana, kujenga uchumi ambao ni thabiti zaidi. Sasa hivi angalia mambo yanavyoenda yako tofauti kabisa. Kwa ukiangalia ni wazi kwamba Vladimir Putin amesema kwamba hana mpango wa kuongeza tena wanajeshi wengine. Amepata mpaka sasa hivi lengo la mwanzo alisema kwamba anaongeza wanajeshi makamanda zaidi ya 300 kwenda kuongeza nguvu na kupeleka jaramba kule nchini Ukraine. Lakini jana amesema kwamba hana mpango tena wa kuongeza wanajeshi wengine, hana mpango wa kufanya mobilization nyingine tena, kwa sababu mpaka sasa hivi amepata wanajeshi wasiopungua 222 kwenda 230 na kitu, hivyo haongezi tena, hao wanatosha na ni wengi sana wanajeshi 200,000. Wanajeshi 232,000 na kitu ni wengi sana. Kwa hiyo amesema kwamba haongezi tena, wanatosha kwenda kushughulika na kuongeza nguvu huko nchini Ukraine na kulinda mipaka majimbo manne ambayo ameyachukua rasmi mnamo tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2022. Majimbo kwa maana kwamba Zaporizhia, kwa maana kwamba Kherson, kwa maana kwamba People's Donetsk Republic na Luhansk Donetsk Republic, yote ni sehemu ya Urusi. Kwa vikosi ambavyo vile vinafanywa mazoezi sasa hivi ni kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu na kulinda. Lakini Marekani hataki mazungumzo na Zelensky hataki mazungumzo na Putin, yeye ni nani akubali mazungumzo? Kwa hiyo tumeshuhudia mambo mengi sana hapa katikati, lakini bado vita under the ground vinaendelea, bado mashambulizi yanaendelea. Kamanda mpya amesema kwamba adui yetu hata kunywa chai ya asubuhi hata kidogo. Kwa hiyo mambo ni magumu, mambo ni magumu kwenye uchumi, magumu vitani, mambo yako tofauti kabisa. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba wengi wanaomba vita viishe, na lakini wengi wanaomba pia amani, lakini wengi pia wamechoka na vita. Lakini je, Urusi amechoka na vita? Lakini je, Marekani amechoka na vita? Lakini je, Zelensky amechoka na vita? Watu wanataka warudishe majimbo yao. Watu wanataka warudishe majimbo yote, majimbo ambayo yamechukuliwa, majimbo ambayo yamechukuliwa. Tumeshuhudia pia umoja wa manyang'au, umoja wa kimataifa na manyang'au wengine wadogo wadogo walikutana huko nchini Marekani ya kupiga kura ya kulaani. Zaidi ya mataifa 193 walipiga kura ya kulaani unyakuzi, annexations yaliyofanyika na Urusi ya kuchukua majimbo manne. Mataifa zaidi ya 100 kama sikosei 140 na kitu, kama sio 30 na kitu, walipiga kura ya kulaani. Mataifa mengine zaidi ya matano walipiga kura zaidi ya kuunga mkono kwamba Vladimir Putin yuko sawa kabisa kuchukua majimbo ya Zaporizhia, Kherson pamoja na Donetsk na Luhansk, majimbo matano. Lakini mataifa zaidi ya 34 wao wali hawakupiga, hawako upande wowote, hawafungamani na upande wowote ule, mataifa zaidi ya 34. Hata hivyo tumeshuhudia mambo mengi sana, wanapiga kula kulaani, si kupinga, lakini mbona hawapigi kula kulaani vurugu za Israeli dhidi ya Palestina? Mbona hawapigi kula kulaani upuuzi ambao unafanyika Syria? Wanapiga kula za kijingajinga, wanapiga kula kumfurahisha Marekani, anafurahi furahi. Kura hizo wanazopiga hazina maana yoyote ile, hazina maana yoyote ile, maana vita bado vinaendelea. Kama wao wanajali waende vitani. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba bado fukuto, bado mambo ni magumu, bado mambo ni ya moto, bado wazungu wameamua kumalizana wao kwa wao, wazungu wameamua kumang'anywana wao kwa wao. Isipokula kwao basi Itakula na kwetu pia. Kwa hiyo kwa uchache huo ni hayo tu, mengine ni mengineyo. Usisahau mwanazengo kupata kitabu chako cha Ukuu wa Mwafrika, Afrika chimbuko la ustaarabu duniani. Tukaifahamu pia historia yetu ya Afrika kwa uchache, ambapo kitabu hicho ni bei ya Mwafrika, yaani bei ya mtoto wa mkulima, shilingi 25,000 tu kwa kopi moja. Kitakufikia popote pale ulipo ndani ya nchi hii. Baada ya kusema hayo, basi utapiga namba 0762 15 50 25. Piga namba 0762 15 50 25 upate kitabu cha Ukuu wa Mwafrika. Maarifa hayana dini, maarifa hayana cheo, maarifa hayana umri. Tukaifahamu historia yetu ili tukawe huru zaidi, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo.